Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Okay, bwana, straight up kutokea maeneo ya Samaki Samaki. Kama tunavyojua Mlimani City leo ni video launch ya mtu mzima AY. I. Okay, poa. Pembeni yangu hapa niko na mtu mzima kutokea Clouds Media Group wa kumuita Kennedy the Remedy. Kitu ambacho naanza nacho. Bwana huyu ana pete ya ndoa ambayo ipo mkono wa kulia. I mean mkono wa kushoto, wa kushoto.
Kulia kushoto bro.
Wa kulia inakuwa ni nini?
Wakulia utakuwa si unavaa tu. Sijuagi hata maana yake ni, lakini mimi najua mimi baada ya kufunga harusi yangu nilivaa huko.
Okay, timizi upo kwenye ndoa.
Yeah, sure.
Shemeji yetu anaitwa nani vile?
Inabidi nimtaje hapa sasa.
Itapendeza zaidi hata Watanzania wakimjua. Shemeji yetu kwa Kai Kennedy, it's good.
Anaitwa mke wangu mwanangu.
Okay, kutoka kwa Kennedy straight up. Mke wake anaitwa mke wake.
Bwana we, kwa tabu sana.
By the way, tumeanza mambo mengi lakini mambo vipi mzee?
I say it's amazing, nashukuru sana kuwa hapa.
Unajua mtangazaji anapokutana na mtangazaji wa mwenzake inakuwa ni bondi moja hivi kali sana. Tuanzie kwenye project yako ambayo ilikuwa inahusiana na vijana.
Yeah.
What is going on there? Yaani kuna kitu gani ambacho kinaendelea, vitu gani ambavyo vina yani to motivation na tuweke sawa kwa vijana ambao wapo mtaani wanahangaika. Yeah.
Mi bana mimi na vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo so far ninacho sasa hivi ni podcast. Podcast kwa ajili ya vijana wenzangu, na ile podcast kwa ajili ya sana sana basically imekaa kwa ajili ya elimu.
Sawa, unavyoongea hivyo broadcast kidogo kuna wengine sisi Inamaanisha nini hiyo?
Au sio? Ama kwa hakika naomba nirejee upya, au sio? Bana, podcast ni vipindi ambavyo unakuwa unapakia mtandaoni. Sawa, unaweza ukavipata kama unamiliki iOS ama Android, ukiandika podcast utapata, utasikia podcast huwaga nafanya ni vipindi. Kuna vipindi vingi, kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye podcast. Yeah, kuna mambo ya kujifunza, kuna muziki, kuna kila kitu yani.
So about your
Over ni kama YouTube lakini yenyewe kuna wengine wanaweka video, podcast inaweza kuwa video, inaweza kuwa sauti, lakini mimi nimeanza na sauti kwa sasa.
Okay, so ya kwako inaanzia na I mean inahusiana na sauti. So kama kijana ambaye niko home, nina uwezo wa kutangaza, nina uwezo wa kuigiza, nina uwezo wa kuimba, nina nafasi gani katika hii project yako wewe?
Nafasi pekee ulionayo ni kusikiliza na kuwa inspired. Kusikiliza na kuwasha moto ambao unao ndani kuhusiana na talent yako. Nilifanya na jamaa mmoja ni mchoraji anaitwa Joe Madanyi. Yule jamaa nimepiga naye story mpaka nikaona inawezekana mimi kuna vitu pengine ilibidi nivifanye wakati niko shule. Jamaa alinipa mstari mmoja akasema, wakati tuko shuleni kuna wale watu walikuwa wanaruka sana sarakasi. Lakini mtu ambaye alikuwa anaonekana anafaulu darasani, alikuwa ambaye anafaulu labda hesabu au darasani, anaonekana wewe ndo ana akili. Ila wale watu ambao wanaruka sarakasi au wanachora hawaonekani kama wana akili. So inamaanisha kwamba jamii yetu au makuzi yetu tumekuzwa kuona kwamba eti anayefaulu, anayepata 100 inawezekana yeye ana cram vizuri kuliko sisi, au ambaye anafaulu sana mtihani yule ndo ana akili kuliko wale ambao anaweza karuka sarakasi au ambaye anaweza akachora. Atutoe nafasi ya talent kuonekana ni kitu ambacho inaweza kufanyika. Lakini leo tuko hapa, AY ametuleta hapa, talent yake ndio imetuweka hapa. Tumefanya naye podcast kwa sababu yeye ameshapata exposure. Ndio maana ile podcast ukisikiliza mwishoni anakuambia unaweza ukanitafuta if you are interested kwenye kuchora. Kama wewe ni mchoraji unatafuta nafasi, wale wana magrupu yao, sisi hatujui kwa sababu sisi tuko huku. Umeona? Wana magrupu yao wanapeana michongo. Wale watu wanakuwa wako busy kiasi kwamba anamtafuta mtu, huyu jamaa ana touch nzuri ya kuchora. Bana, hebu nisaidie kuchora hii picha, mimi nina kazi fulani namalizia. You understand? So it's all about kupeana macha, yani kupeana mashavu. Mimi simchajishi mtu kuja kumleta pale kutangaza biashara yake kwamba mimi nachora, wala hata sitaki kwamba aanze kutangaza. Ninachotaka kwamba awashe moto ambao huko, yani umekaa zako ghetto unasikilizia. Washa moto, fanya mambo.
Okay, Ruge Mutahaba alivyoondoka akatuachia kauli mbiu jasiri mwongoza njia. Sasa sidhani kama nakosea sana kama nikisema Kennedy the Remedy anafata nyayo za Ruge Mutahaba, kwa sababu it's all about supporting vijana ambao wapo nyumbani, wana idea, wana akili, wana talent, lakini wanakosa nafasi. Turudi Kennedy, kuhusiana na 2019 kulikuwa kuna Fiesta, right?
Yeah.
Tunakumbuka ilifanyika pale maeneo ya Temeke kule na vitu kama hivyo. 2020 Fiesta itakuwepo
So far bado hatujapata tamko kutokea ofisini.
mwezi wa pili sasa hivi.
Yeah, I understand, I understand. I understand. Hilo liko nje ya uwezo wangu. Siwezi kuzuia, kwa sababu wanajibu wakubwa pale bana, mwaka huu sasa tunafanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ikitoka kwao, mimi ikisha kuja kwangu mimi nitawaambia tu.
Hamna Fiesta.
Zishatokea mara kadhaa.
Mwaka gani ilikuwa?
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi.
Kwa sababu ni uchaguzi.
Uchaguzi, nadhani ule mwaka wa uchaguzi ule, kuna kipindi Fiesta ikuwepo mwaka wa uchaguzi, I remember, yeah.
As we see 2020,
Uchaguzi pia, lakini siwezi kusema haipo wakati tamko halijatoka kutoka kwa wakubwa.
kwa tusubiri kama mwaka 2000 na
Tusikilizie, tusikilizie.
Okay, Kennedy umeonekana upo XXL kwenye kipindi ambacho Clouds imeipa jina, naweza nikasema hivyo. Kile kipindi kimeipa jina Clouds. Unajua vijana wengi tunapenda kusikiliza XXL. Ulipata vipi connection ya kuingia XXL wakati tulikuwa tunakuona huko East Africa, Planet Bongo, ambayo Planet Bongo wewe ndio tumekujua Kennedy. What is going there? Yaani ilikuwaje mzee?
Nadhani nisingependa kuongelea mambo ya mshiko, unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Siku zinabadilika, siku zinabadilika, siku zinabadilika. Yalikuwa ni mabadiliko. Umeona eh? Tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Muda wetu ulifika, ulishafika yani tulishafanya kazi tukaimaliza kwa muda wetu tulikuwa tumeupanga pale, sawa? Cobra, mwaka huamini mwanangu.
Yaani baby mama kama mnajionaga hivi, kama inakuja inakataa hivi. Yaani baby na najua mkikaga na bibi mama mnachekaga sana studio.
Ni
Okay, let's continue the situation ilivyokuwa.
yeah, of course situation ilifika, ilikuwa ni tulifanya kazi East Africa kweli, na ndo tulipokulia by the way, ndo yani ndo uliponifahamia, na nawaheshimu big time, nawaheshimu yani wale wamenileta mjini bro, so yeah, that is. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi pale kwa muda fulani, then tukabadilisha hali ya hewa, which is inaruhusiwa kwa mtu yoyote kabisa.
Sawa sawa, tukumbuke kipindi cha nyuma kidogo. Najua tuna majonzi sana ya Ruge Mutahaba mengi, unajua ile conversation yako ya mwisho wewe na Dr. Mengi, mlikuwa mnawasiliana?
Kwa bahati mbaya bana, Mungu amlaze mahala pema peponi dokta. Ni kwanza ni mtu mkubwa sana kuweza kukutana naye kwa haraka haraka, lakini nakumbuka mara ya mwisho alitukuta tulikuwa nje, mimi na George Band ndio tulikuwa tunaenda kwenye kipindi. Nakumbuka siku tumetoka lunch kama sikosei, yeah, bwana akatusalimia, mjambo, mnafanya kazi nzuri sana. Yaani hiyo ndo nafasi pekee ambayo tulipataga ya sisi kuongea naye one to one.
Alikwambia kitu gani?
Anasema, mnafanya kazi nzuri sana. Alituambia mjambo, mnafanya kazi nzuri sana. Da, unajua ukiambiwa hicho kitu na doctor yani na mtu kama yule, to be honest kuna feeling ya kitofauti. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu kizuri sana, lakini hatukuwahi kupataga nafasi ya kukaa one to one tunaongea namna hii, hatukuwahi kupata nafasi.
Hamkuwahi kupata nafasi kabisa.
So hatukuwahi kupata.
Lakini kwenye mazishi ulienda na vitu kama hivyo?
Yes, nilikuwepo.
Okay, poa. Tunajua sasa hivi ni enzi ya kumkumbuka Ruge Mutahaba, jasiri mwongoza njia. Vipi, kuna watu ambao tuliona THT kutoka, I mean THT pale ni wasanii baadhi, na hisi hata watangazaji wameenda kule. Yeah, sasa kwako wewe iko vipi? Mbona hatukuone kule? Tunakuona kwenye uzinduzi wa AY.
Wamesharudi. By the way, ilikuwa ni juzi. I mean, ilikuwa ni jana by the way, sorry, ilikuwa ni jana na wengine wamesharudi, lakini inabidi pia wengine wabaki kwa ajili ya mambo mengine yaendelee ofisini. Kwa hiyo mimi nilibaki ofisini kwa ajili ya ku make sure kwamba show inaenda sawa. Nilikuwa na walink na washikaji, alienda Dazen, alienda Adam, alienda Scope TZA kama kutokea Double XL, lakini pia walienda watu wengi kutokea Clouds. Kwa hiyo sio issue yani, sio issue. Yeah.
Okay, poa.
Alafu pia mode ya kumwenzi mtu si lazima uwepo kule pia. Fanya yale ambayo alikuwa
Yeah, niliona mlifanya kama ibada fulani hivi, Dickson nilimwona kwa anaendesha pale.
Yeah, it was what? Yani unaweza kutuelewesha kwamba Clouds na nyinyi pale mlifanya kitu, watu walikuwa Bukoba labda walifanya kitu. Unaweza kutuelewesha kidogo?
Kwa kuwa hatuwezi kuondoka ofisi nzima tukaenda tukahamia Bukoba, so ilifanyika misa fupi pale ofisini, ikiwa pia ni ku show respect ya RG, lakini wale wengine wakaenda wakafanyia Bukoba. Kwa hiyo tulijigawa, wao wakaenda Bukoba, sisi wengine tukabaki ofisini, lakini tukafanya ibada fupi asubuhi.
Okay, poa. Tuna majonzi mengi sana niseme hivyo kwamba Ephraim Kibonde naye hatuko naye. Tutategemea mambo ambayo yametokea kwa Ruge kumwenzi kwa Ephraim Kibonde naye pia.
Kama ulivyokuwa mpango wa ofisi wamefanya kwa RG, au pia watafanya kwa Kibonde, kwa sababu unajua vyote vinapangwa na ofisi. Lakini kwenye issue ya kumwenzi mtu ambaye ametangulia mbele za haki, hii haisubiri eti bana jamani tufanyeni. No, wewe unamwenzi wewe kama wewe. That's why tukawa kila mtu ana utashi wake. Wewe ukiamua kuomba hiki, mimi nitaomba hiki, fresh kabisa.
Okay, poa. Tuachane na mambo ya Clouds na mambo ya utangazaji wako. Poa. Tuje kama Kennedy the Remedy, ni binadamu kwamba unashabikia mziki, unashabikia filamu, unashabikia vitu kibao, au sio? Sawa. Kuna mziki ambao unaitwa Singeli sasa hivi ni mziki mpya, new generation niseme hivyo. Unachukuliwa uso tofauti na vitu kama hivyo wherever.
Kwa nini unachukulia hivyo? Kwa nini unachukulia watu tofauti?
Watu wanasema kwamba ule mziki sijui ni wa fujo fujo, lakini siku hizi tume appreciate kitu kimoja. Tumeona ngoma ya Meja Kunta pamoja na Lava Lava imeenda mbele, Alisha Keys ujue Swizz Beatz wanaicheza ile ngoma studio ujue. Okay, poa. Kuna issue ambayo new generation wamekuja kizazi, mziki wa sasa hivi ni kiki tu. Yaani huwezi kufanya kitu bila kiki. Hii issue ya kuleta kiki mpaka kwenye management, yaani kuachana na msanii mpaka management wanaelewa kwamba hatuwezi kufanya kitu bila msanii wetu kufa. Hii bro, hemu iweke sawa. As wewe mtangazaji, as wewe shabiki, as wewe ni mtu ambaye unaweza ukalipia kiingilio ukaingia kwenye show kali ya msanii kama Meja Kunta. Unaweza kuona ukasema kitu gani ambapo una experience ya wasanii pia. Inamkuza msanii, inampunguza, inatofautisha mashabiki au inakuwaje hii? Issue za kufa kufa hapa, yani kiki za zinazokuwa ziko over.
Sasa shida pekee inayokuja ni hapa.
Tuendelee.
Yani inabidi sijui alifanya kiki ndo angeweza kuelezea vizuri, lakini mimi naona ni watu wanaangalia strategy tu. It's okay, ni strategy. Semaga amekufa afu kumbe hajafa, yani pa kuanzia inaitwaga address.
Do you think it's good kwenye biashara ya mziki?
Kama inamlipa ambaye anafanya, mimi sina tatizo naye.
Kwa wewe Meja Kunta, kabla hajafa tunakumbuka ngoma ilikuwa ina play hapa hapa Bongo, lakini baada ya kuzinduka, niseme hivyo, baada ya kufa kuzinduka bwana, ehe bwana kuja mtauni bwana, kurudi Dar es Salaam kafufuka, alafu kasema ile ilikuwa ajali na vitu kama hivyo. Ngoma tumeona Kapei Swizz Beatz kabla hajafa, yani zile issue za kufa haikuplayiwa, lakini baada ya nini tunaona Swizz Beatz, Alicia Keys. Unajua ni vitu vikubwa, Alicia Keys msanii mkubwa.
I am sure Swizz Beatz na wote ambao wameipenda, wameicheza hiyo ngoma na kujirekodi, especially kwa Swizz Beatz na hao wengine huko nje. I'm not so sure kama walijua jamaa ali fake kifo chake ndo wakaanza kuisikiza ngoma yake, lakini it's all about good music. Wakati mwingine inawezekana labda hata asingetumia hiyo ngoma tu ingeenda, you never know, which hata mimi mwenyewe sijui, lakini kama imemlipa na itaendelea kumlipa, endelee kufanya hivyo, kwa sababu kuna waumini wa kiki. Mimi siwezi kukataa, kuna waumini wa kiki. Hawana niambia jamani, kuna waumini wa kiki bana, yeye mtu kafanya hiki nini nini bana, ma connections nitumie watu. Kuna watu wanapenda hivyo vitu, mimi siwezi kuwakataza. I'm in no position ya kumwambia mtu bana usisikize hiyo ni kiki. No, wewe fanya kama kiki itakulipa wewe, wewe fanya. As long as mimi unitingishi dishi langu, mi I'm okay man, I'm okay man. Kama unahisi inakuza sanaa yako, ikuze. Yule jamaa kama amefanya hivyo na ngoma yake imeenda, kuna wengine wanaona kama kufake vifo vyao itakuwa mzuka, wafeki. Ila ujue kama kufa kupo tu. Wana kama ukifeki leo, lakini kuna siku utarudisha namba afu maisha yataendelea.
Okay, wewe ni mmoja wapo ya timu nzima ya XXL na baada ya kifo cha Meja Kunta, nyinyi ndio watu wa kwanza kufanya naye interview yule mshikaji. Nyinyi kwenu mlichukulia as a kiki the first yani operation kwamba mlivyoisikia, mlichukulia as a kiki au mlichukulia ni kitu ambacho kimemkuta kweli, that's why mkamtafuta kufanya naye interview?
Hatukuchukulia kama kiki, maana unajua hata sisi tulitoa pole.
Mlichukulia kama kiki?
Hatukuchukulia kama kiki.
Mlichukulia kama msiba ambao ulitokea?
Tulichukulia kama taarifa ya msiba. That's why tulikuwa tunafanya jitihada za kumtafuta, ukijaribu kuangalia, nadhani moja kati ya media ambazo zilitafuta uhakiki wa hii habari ilikuwa ni Clouds. Umeona, kutaka kujua nini kinaendelea, kweli amefariki au vipi? Afu kiangalia hapo jamaa si kama juzi tulikuwa naye na vitu kama hivyo. So yeah. Ile kuitwa watu wanasema ah, kwani mnampenda? No, haja clarify kwa nini kafanya vile. Watu wanapoteza muda wao, wanasikitika, ah, jamaa vipi amefariki na nini? Yeah, ilikuwa ni kitu kama hicho.
Okay, poa bro. Tuachane mambo ya Meja Kunta, mambo ya kufariki na vitu kama hivyo. Tukiangalia sasa hivi mziki wa game umekuwa sana na uko kidunia, naweza nikasema hivyo, ingawa kiafrika tumeteka baadhi ya sehemu. Sawa. Issue ya kutoa, we ni mtangazaji, unakuwa unaelewa release za wasanii, inabidi ziende hivi baada ya muda fulani. So baada ya kutoa ngoma moja, after one week mtu anatoa ngoma nyingine. Do you think ina make biashara poa? Kwa mfano, tukiangalia vizuri Diamond, kuna nyimbo ametoa Tanasha na yeye. Alafu imefika one week ina 3 million, I mean 3 million viewers. Pap, akatoa ngoma nyingine ambayo inaitwa Gere. Do you think kwamba anatuchanganya sisi wasikilizaji, mashabiki, au it's good for kwa msanii, yani kwa biashara yake? Iko poa kweli hiyo, baada ya wiki kutoa ngoma hata tujashika vizuri, unajua vitu kama hivyo. Hiyo wewe unaweza kaikaje, yuko sawa?
Yaani toka nimeanza kufanya kazi za kwenye media sijawahi kuonaga msaafu kwamba toa ngoma si baada ya muda gani. Kama wewe ni msanii una mangoma, yani wewe toa tu. Yaani si hatuna noma.
Tumeona kwa Alikiba anatoa hits, inatulia mwaka mmoja na dunda, tunaisikiza Fresh Club, alafu anatoa nyingine nayo ina hit. Yaani tunahisi kama vile tuna enjoy, lakini kutupa back to back, yani do you think iko poa hiyo?
Ndio maana nikasema hakuna msaafu. Yaani hiyo so yani hakuna eti kanuni ya kwamba eti ukitoa acha kwanza. Ukipata nafasi bro toa. Maisha yenyewe mafupi. You never know kama kesho utakuwepo. If you got time fanya. Maisha ni leo, maisha ni sasa. Future ni leo bro. Yeah.
Okay, poa. Mimi nikuulize swali la kizushi tu ambalo tunamaliza nalo, tutakuwa wewe hivi unajua watangazaji wanapokutana mnaelewana zile lugha eh? Sawa, mimi nakwambia mwanangu, swali la kizushi. Hivi issue ya Diamond kuto kupiga ngoma Clouds, ulikuta au ilikukuta pale wakati unafanya kazi? Yaani ulikuta watu hawapigi, I mean wafanyakazi hawaifanyi, hawaruhusu, au ilikukuta wakati wewe upo kazini?
Mimi nilikuwa nishaingia Clouds tayari.
Kwa nini ilikuwa haipigwi ngoma za Diamond na tukiangalia sasa hivi ni msanii ambaye anatuwakilisha kimataifa ukiachana na Alikiba? What is going there? Why?
Ah bro, hii si ni issue ya management, mimi nahitaji kuongelea nini?
Ni mfanya kazi pale na Clouds ni media group, yani kubwa.
Ngoja nikwambie,
Tuongee na Tanzania, tuongee na Watanzania.
niongee na Watanzania. Kitu ambacho kampuni yako ndio inatakiwa ikijibu, sasa mimi nikijibu nitakuwa nakosea. Kuna msemaji wa kampuni, huyo ndio anatakiwa ajibu vitu kama hivyo. Mimi nafanya kazi tu bro. Mimi siwezi kusema kuanzia leo sipigi ngoma ya Joh Makini. Siwezi kusema hivyo. That's weird. Kuna mtu anatakiwa azungumzie, ajibu haya maswali, ndio atakuwa kujibu.
Ngoma poa poa poa. Wewe umejikataa, umejikimbia. Unapenda ngoma gani ya Diamond? Nataka kuniuliza.
Ngoja nikuulize. Wewe, hii kampuni ambayo unaifanyia kazi, si ndio? Kuna kitu kimetokea, issue za management huko. Yaani wewe huwezi kujibu, wewe unaweza ukajibia. Yaani kwamba sawa bana, wewe tujibie hiki. Wewe hujui wewe utajibu nini?
Anaweza nikauliza sababu ni nini unajua?
Wewe unaweza ukajibu.
Naweza nikauliza sababu ni nini?
Yaani wewe unaweza kwenda kuuliza ofisini.
Wameniletea taarifa bwana, hamna kupiga ngoma za Dudubaya. Nauliza sababu ni nini?
Ngoja nikusaidie. Kila sehemu ina utaratibu wake. Fuata utaratibu, maisha yanakuwa marahisi sana mwanangu. Ukitaka kustress kwa kila kitu ambacho unakiona mbele ya macho yako, utaumia.
Tufate utaratibu, naomba urudie statement. Tufate utaratibu.
Fuata utaratibu wa kazi, hautakusumbua kabisa. Sawa? Hayo mambo ni ya management issues. Sasa mimi nikianza kusema sasa mimi sasa unajua mimi najua mimi sasa yeye itakuwa mambo ya kiduani. Siwezi kufanya hivyo. Si wala siwezi kwenda tofauti na the way ambavyo natakiwa kufanya.
Lakini Kennedy the Remedy anamkubali Diamond fresh.
Bro. Mbona kama unatafutia kwamba unataka huyu jamaa anamchukia.
Nijibu tu.
Yule ni msanii, sawa, yule ni binadamu. Mimi sasa mimi naanza kugombana na yule jamaa, mimi na shida naye gani?
Nashangaa mimi mwenyewe.
Hizo issue za management ambazo zimetokea, kwa mimi naona bana, huyu jamaa anamchukia fulani. Si hatuchukiani bro.
Lakini Kennedy anamkubali Diamond Platnumz.
Hata yeye mwenyewe ananikubali. That's it man.
Okay, poa, nipe hata ki freestyle kidogo tu. Cha nyimbo mistari miwili tu ya Diamond, ile ngoma ile.
Acha anza kuniimbisha. Unaniimbisha mimi saizi, acha noma bana. Bana, asanteni kwa interview wase, au sie?
Kennedy, mimi najua.
Asanteni kwa interview, imekuwa wakati poa sana. Huyu jamaa hata kuniimbisha saizi utanilipa.
Mimi nakulipa. Mimi nakulipa. Mimi namlipa. I swear I got the wallet. Oya, mimi
Sitaki wallet bro. Sitaki wallet.
Cheki unataka?
Ah, mimi sitaki check.
Unataka nini?
Nilipe time, unaweza nilipa time?
Sikiliza, haya mambo tutafanya kwenye AY akilonji video nyingine.
Bless you man, bless you man.
Lakini big time bro.
Nashukuru. Interview ilikuwa poa, asante sana.
Thanks so much mzee.
Asante, asante.
Anaitwa Kennedy the Remedy kutoka Clouds Media Group. Kama tunavyokumbuka tarehe 26 mwezi wa pili ilikuwa ni enzi ya kumwenzi Ruge Mutahaba. Mwaka mmoja mpaka sasa hivi umefikia. RIP and still will remember you. Jasiri mwongoza njia. Eh bwana, mimi naitwa Twitch, ni kwa The Remedy, tumeenjoy kinoma noma. Hii ni samaki mwanangu, au sio?
Noma noma noma. Asante bana.
Hebu mwambie Watanzania.
Eh bana, interview huyu jamaa. Huyu jamaa hata kuniimbisha huyu.